Siku 10 za maombi 2025. Neno kuu: bali wewe usalipo. Siku ya tano, jina lako litukuzwe. Fungu elekezi ni Mathayo 5 mstari wa 16, nayo inasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Pendwa msikilizaji, sala ya Bwana inaanza na maneno Baba yetu uliye mbinguni. Mungu si Mungu tu wa ulimwengu, bali pia ana uhusiano wa karibu na wa kina pamoja nasi. Kisha inaendelea kusema jina lako litukuzwe. Neno la Kiyunani siyo hagios ambayo inatumika hapo, ambalo huwa linamaanisha takatifu, tukufu au yenye kustahili heshima, bali hagiazo likimaanisha kutakasa. Sasa sikiliza, tunawezaje kumtakasa au kumfanya Mungu kuwa mtakatifu wakati yeye ni mtakatifu tayari? Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 na mstari wa 2, sisi ni barua inayosomwa na watu wote. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 anaandika kwa kusema, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia. Mpendwa msikilizaji, badala ya kujizingatia wewe na mahitaji yako, kwanza mzingatie Mungu. Tunza sana jina lake na heshima yake. Mungu angependa tuombe kwa ajili ya vitu vile ambavyo vitaleta heshima kwa jina lake. Hatupaswi kamwe kujitukuza wenyewe. Tunalazimika kumwomba Mungu kwa ajili ya neema na baraka za kiroho, ili kwamba tuweze kulitukuza jina lake katika tabia zetu. Mungu anahimidiwa, jina lake linatukuzwa pale watoto wake wanapotoa katika maisha yao mwonekano wa tabia ya Yesu. Nukuu hiyo ni kitabu cha Manuscript 34 mwaka 1903 paragrafu ya 15. Mpendwa msikilizaji, katika maombi yako taka tu mambo ambayo yataleta Mungu heshima na kumfurahisha. Yohana kwanza 5 mstari wa 14 inasema kwamba tukiomba kitu sawa sana mapenzi yake atusikia. Hivyo lazima tuombe katika jina la Yesu, lakini hiyo ina maana kubwa zaidi ya kusema tu katika jina la Yesu. Katika nyakati za Biblia, jina liliwakilisha tabia. Kuomba katika jina la Yesu ni kuomba kwa kuongozwa na mapenzi yake, kuomba mambo ambayo yatamwakilisha yeye na tabia yake. Yakobo 4 mstari wa 3 anasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kuomba katika jina la Yesu kuna maana sana, kwa maana kwamba tunapaswa kuikubali tabia yake, kumdhihirisha Roho wake na kutenda kazi yake. Nukuu hiyo ni kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sehemu ya pili ukurasa wa 280. Sikiliza, maombi yetu ya dhati yanapaswa kuwa hivi: Baba yangu mpendwa wa mbinguni, ninaomba uniwezeshe kusema na kutenda kwa namna ambayo itakuwakilisha wewe kikamilifu kwa wengine. Ninaomba unipatie tu yale mambo ambayo yatakuletea wewe utukufu na unisaidie kuyatumia kwa namna ambayo itakuletea heshima. Niruhusu nilitukuze jina lako leo. Hao ndio maombi ambayo tunapaswa kuomba siku zote, mpendwa. Tunapomaliza sasa, nikukaribishe katika ombi. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, wewe ndiye chanzo cha nuru. Angaza kutokea ndani yetu ili wengine waweze kuona uzuri wa tabia yako. Tuwezeshe kung'aa kwa mng'ao angavu na kwa ujasiri, ili wengine wavutwe kwenye ufalme wako kupitia upendo wetu. Kwa jina la Yesu, amina. Barikiwe sana.